Habari kubwa mchana huu tunaambiwa kwamba rais wa Marekani Joe Biden ameipa Ukraine ruhusa ya kutumia silaha zinazotolewa na Marekani kushambulia maeneo ya Urusi, lakini karibu na maeneo ya Kharkiv pekee, maafisa wa Marekani wamesema. Mmoja aliiambia BBC kwamba timu yake imeelekezwa kuhakikisha Ukraine ina uwezo wa kutumia silaha za Marekani kwa madhumuni ya kukabiliana na mashambulizi ili kukabiliana na vikosi vya Urusi vinavyowapiga au kujiandaa kuwapiga. Vikosi vya Urusi vimepata mafanikio katika eneo la Kharkiv katika wiki za hivi karibuni baada ya mashambulizi ya kushtukiza katika eneo hilo karibu na mpaka wa Urusi. Siku ya Ijumaa, maafisa wa Ukraini walisema kwamba watu watatu wameuawa na 16 wamejeruhiwa katika mashambulizi ya makombora ya Urusi kwenye jengo la makazi katika kitongoji cha mji wa Kharkiv. Afisa huyo wa Marekani pia aliiambia BBC kwamba sera yetu kuhusu kuzuia matumizi ya mfumo wa kijeshi na makombora au manakwambia mashambulio ya masafa marefu ndani ya Urusi haijabadilika. Alipoulizwa na CBS, mshirika wa BBC wa Marekani, iwapo sera hiyo mpya ilijumuisha kushambulia ndege za Urusi, afisa mmoja alisema kwamba hatujawahi kuambia Ukraini hawawezi kuiangusha ndege ya Urusi juu ya ardhi ya Urusi inayokuja kuwashambulia. Ikulu ya White House haikusema lolote kuhusu hatua hiyo. Hapo awali, Uingereza iliashiria kuwa iko tayari kupunguziwa vikwazo vya jinsi Ukraini inaweza kutumia silaha zinazotolewa na nchi za Magharibi. Licha ya wasiwasi kwamba maendeleo kama hayo yanaweza kuzidisha mzozo huo, viongozi kadhaa wa Ulaya pia hivi karibuni walitoa wito wa kupunguzwa kwa vikwazo vya matumizi ya silaha hizo. Lakini Washington, ambayo hutoa silaha nyingi za Ukraini, ilikataa kulegeza vikwazo hivyo kutokana na hofu ya kuongezeka. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alidokeza mabadiliko hayo wakati wa ziara yake nchini Moldova siku ya Jumatano. Katika kila hatua njiani tumejirekebisha na kurekebisha ipasavyo, na hivyo ndivyo tutakavyofanya kwenda mbele. Vikosi vya Urusi hivi karibuni vimeonekana kuchukua fursa ya kuingia ndani zaidi ya eneo la Kharkiv huku Kyiv ikisubiri silaha zaidi za magharibi kufika pale. Takribani watu 12 wameuawa na makumi ya wengine wamejeruhiwa wiki iliyopita baada ya vikosi vya Urusi kushambulia duka kubwa katika mji wa Kharkiv na mabomu mawili ya kuteleza. Mapema siku ya Ijumaa, gavana wa mkoa wa Kharkiv amesema kwenye Telegram kwamba makombora ya Urusi yalipiga jengo la ghorofa 5 katika wilaya ya Novobak City, Kharkiv, na kuharibu sehemu ya jengo hilo na kusababisha moto. Takribani watu watatu waliuawa na 16 walijeruhiwa, akiwemo mvulana wa miaka 12 na msichana wa miaka 12 ambao wote walipelekwa hospitalini. Afisa huyo wa Ukraini alivishutumu vikosi vya Urusi kwa kulenga miundombinu ya kiraia pekee na kutumia mbinu ya kufanya mashambulizi mara mbili, kulipiga eneo hilo kwa mara ya pili tu baada ya wahudumu wa afya na waokoaji kufika tena katika eneo hilo. Na kule nchini Marekani tunaambiwa kwamba rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amekutwa na hatia kwa makosa yote katika kesi ya kihistoria. Donald Trump, rais wa 45 wa Marekani, amekuwa ni rais wa kwanza wa zamani kupatikana na hatia ya uhalifu. Trump alipatikana na hatia ya makosa 34 ya kuhushi rekodi za biashara ili kuficha malipo ya pesa kwa nyota wa program Mafia. Atahukumiwa Julai 11, siku 4 tu kabla ya chama cha Republican kumchagua rasmi kugombea urais katika mkutano wao wa chama. Amepinga uamuzi huo na kutangaza kuwa atafanya mkutano pamoja na waandishi wa habari Ijumaa asubuhi katika jumba la Trump Tower huko Marekani. Athari ya uamuzi huo wa kihistoria bado haijulikani wazi kwa jinsi inavyoathiri uwezo wa Trump. Kambi ya Biden ilitoa taarifa na kuwakumbusha wapiga kura kwamba njia pekee ya kushinda Trump ni kwenye sanduku la kura, sio chumba cha mahakama. Wanasema mmoja wa mawakili wakuu Trump ameiambia Fox News kwamba timu ya wanasheria wa rais wa zamani inazingatia chaguzi zote za kukata rufaa. Kila kipengele cha kesi hii kiko tayari kwa rufaa, alisema Willis Chadi. Wakili mwingine muhimu wa timu ya wanasheria wa Trump amejitokeza kwenye Fox ambapo amesema kuwa mteja wake hakutendewa haki. Tumekuwa tukisema kwa zaidi ya mwaka mmoja.
Kwamba hatukutendewa haki huko Manhattan. Baada ya siku mbili za mashauriano, Donald Trump amekutwa na hatia ya mashtaka yote katika kesi yake ya kuhujumu uchumi. Wanasema kwamba wabunge wa chama cha Democrat na baadhi ya wakosoaji wakubwa wa Donald Trump wamepeleka ujumbe wao kwa X ambao zamani ilikuwa ni Twitter kujibu hukumu ya hatia ya Trump. Wanakariri madai kwamba haki imeshinda. Leo majaji 10 wa Marekani walimpata rais wa zamani na hatia ya makosa kadhaa licha ya jitihada zake za kuvuruga, kucheleweshwa na kukanusha. Haki imetendeka dhidi ya Donald Trump, hivyo hivyo na utawala wa sheria ulitawala. Mwakilishi wa California Adam Schiff aliandika hivyo. Wanasema kwamba Schiff alihudumu katika kamati ya teuli ya bunge kuchunguza mashambulio ya tarehe 6 Januari 2021 kwenye ikulu ya Marekani. Majaji wamezungumza, haki imeshinda. Mwakilishi wa Jim Clyburn, mwanademokrasia kutoka katika Carolina Kusini, ameandika pia katika mtandao wake wa X. Mwakilishi wa Washington Pamela na mwenyekiti wa Baraza la Maendeleo la Congress aliuita ni wakati muhimu kwa uwajibikaji nchini Marekani. Na kule Gaza tunaambiwa kwamba mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi Filippo Grandi amelikosoa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa kushindwa kuchukua hatua zinazostahili kushughulikia mizozo mingi inayojiri ulimwenguni hivi sasa. Bwana Grandi amesema idadi ya watu wanaoachwa bila makazi kutokana na mizozo inayozidi kuongezeka, huku visa vya ukiukaji wa haki za kibinadamu vikiongezeka na wafanyakazi wa kutoa misaada ya kibinadamu wakilemewa. Mkuu huyo wa UNHCR amesema licha ya hayo yote, migawanyiko kati ya wanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama walio na kura za turufu, anakuambia inasababisha mkwamo katika kuchukuliwa hatua madhubuti kukabiliana na vita vya Ukraini, Gaza, Sudani, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Neymar, miongoni mwa nchi nyingine zinazozongwa na vita, badala ya nchi hizo zenye nguvu zaidi ulimwenguni kuwa ni sehemu ya suluhisho. Ndiyo anakuambia wanaongoza katika kuchochea ghasia na vurugu. UNHCR imesema zaidi ya watu karibia milioni 114 duniani wamelazimika kuyahama makazi hayo, na inasemekana idadi hiyo ya waathiriwa inatarajiwa kuongezeka kwa kutokana na mienendo ya mizozo inayojiri hivi sasa. Wanasema hata hivyo, amesema bado ulimwengu haujachelewa sana kuokoa maisha ya mamilioni ya watu walio katika mazingira magumu pamoja na mizozo. Na kule Afrika Kusini tunaambiwa kwamba matokeo ya uchaguzi Afrika Kusini, ANC inaelekea kupoteza wabunge wengi. Chama tawala nchini Afrika Kusini cha ANC kiko mbioni kupoteza wingi wa wabunge kwa mara ya kwanza tangu kilipoingia madarakani miaka 30 iliyopita, matokeo ya uchaguzi wa bunge wa Alhamisi yameonyesha, huku matokeo kutoka katika zaidi ya asilimia 50 ya wilaya za wapiga kura yamehesabiwa hadi hivi sasa. ANC inaongoza kwa asilimia 42 na ikifuatiwa na Democratic Alliance kwa asilimia 23 tu. Chama cha MK cha rais wa zamani Jacob Zuma kimepata karibu asilimia 11 ya kura na chama cha Economic Fighter ya karibia asilimia 10. Matokeo ya mwisho yanatarajiwa mwishoni mwa juma. Wapiga kura wengi wanalaumu ANC kwa viwango vya juu vya ufisadi, uhalifu pamoja na ukosefu wa ajira nchini. Baraza linaloheshimika la utafiti wa sayansi na viwanda CSIR na tovuti ya News 24 anakuambia zimekadiria kuwa kura za mwisho za chama hicho zitakuwa ni karibu asilimia 42, ikiwa ni tofauti kubwa kutoka kwa asilimia 57 ilizopata katika uchaguzi wa mwaka 2019. Wanasema hii italazimu chama kuingia katika muungano wa chama kimoja au zaidi ili kuunda wabunge wengi. Haijulikani ikiwa Rais Cyril Ramaphosa atasalia madarakani, kwani anaweza kukabiliwa na shinikizo kutoka kwa ANC kujiuzulu ikiwa chama kitapata chini ya asilimia 45 ya kura za mwisho, alisema Profesa William, mwenyekiti wa shirika lisilo la kifaida la Democrats Work Foundation. EFF na MK pia wana uwezekano wa kumtaka ajiuzuru kabla ya kukabiliana na muungano wowote wa ANC.